KIBENGE TV.
Nyenyekea ili Mungu akuinue. Nyenyekea ili Mungu akuinue. Ukijiinua utashushwa na Mungu. Ukijiinua utashushwa.
Tulisome neno kwenye kitabu cha Ufunuo ile 20 na aya yake ya 12. Kitabu cha Ufunuo ni 20 mstari wake wa 12. Biblia inaandika, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunuliwa, na kitabu kingine kikafunuliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Amen. 13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Amen. Tuombe Mungu. Tunalipenda jina lako Baba yetu. Tunasema asante kuona ibada ya leo. Uwe jibu la karibu. Acha roho kwa kwetu kama baba na si wana. Neema hii tuaitaka mikononi mwako. Kwa jina la Yesu. Amen.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
KIBENGE TV.
Anaye mbele yenu leo asubuhi ni Evangeliste Fikirini wa Msasa kutoka kanisa la Réveil hapa Uvira Nouvelle Jerusalem, lakini mshirika wa karibu wa UTM CEPAC ambaye amebatizwa Pakalunja kwa wiki ya CEPAC kwa mchungaji aliyetangulia Machumbi. Na niliona vema nije kwenu na habari hii, hukumu, jugement. Taka tuzungumuzie hukumu. Mwandikaji wa kitabu cha Ufunuo ni Yohane. Yohane ni alitangulia kuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji na baadaye akaja kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na Yesu alimpenda, aliitwa mwanafunzi mpendwa wa Kristo. Mwanafunzi wote wa Yesu ni yeye alikuwa minere. Mwanafunzi wa umri wa miaka midogo zaidi alikuwa ni yeye. Ni yeye alikwenda kaburini pamoja na Petro kuhakikisha kwamba Yesu amefufuka. Yeye na Yakobo pamoja na Petro walikuwa watu wa komite laike la karibu ya Yesu. Tunaona Yesu alipopanda kwenye mlima wa Mzeituni alimshirikisha Yohane sana, akaitwa mwana wa ngurumo. Na kwa wakati huu, kwa utawala wa Rumi, mfalme Demetrio alipotawala kwa Rumi, anamkamata Anamtupa kwenye sanga la Patmosi. Ni mtume alipata mateso zaidi, na ni mtume alikufa kwa uzee. Ni yeye alikwenda kwenye pipa la mafuta, baliwasha pipa la mafuta likawaka kambili, mafuta ikachemuka, wakamtia ndani ya lile pipa, akaogelea ndani, maana dawa ya moto ni moto. Alikuwa amejaa Pentekoste moto, alipokwenda kwenye pipa la mafuta akaogelea. Amen. Ni yeye baadaye kutoka pale alitupa kwenye sanga la Patmos, mbinu kwamba nyama na nyoka zimule ndani, lakini Mungu alimuhifadhi, alimlinda Patmos. Na asubuhi yake kisha yule mfalme Demetrio kufa, Tito anakuja kuleta neema ya kumkomboa, ya kumtoa Patmos, na alikwenda fia Rumi, alikwenda fia kwa Efeso. Na kwenye sanga la Patmos anasema ufunuo wa Mungu alimpa Kristo ili amupe yeye Yohana. Sura ya kwanza Yohana ile inasema vile. Sasa Yohana anasema nini? Mule Patmosi akaja kuona, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, vitabu vikafunuliwa. Kumbe kama kuna vitabu kwa ulimwengu, mbingu kuna vitabu. Mbingu kuna vitabu vingapi? Nitazungumzia kwamba mbingu kuna vitabu vizuri vitano. Vitano. Kama ungelisoma Kutoka 3:2, 3:2, Musa anasema univute kitabu cha uzima. Kumbe kuna kitabu cha uzima mbinguni ambacho ndani yake mna majina ya watakatifu kama nilivyosema. Na iwapo mtu akuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Kuna kitabu cha uzima na kuna kitabu cha hukumu, cha matendo, cha ukumbusho, cha sheria. Acha nizungumzie leo kitabu cha hukumu. Kitabu cha hukumu. Ikiwepo kuna vitabu kwa ulimwengu, parke ina vitabu, presida ana vitabu, Daveni ana vitabu, wanafunzi wana vitabu. Vitabu ni vingi vya sayansi, vya teknolojia, vya elimu, vya nini, vya nini, vyote vile. Hakuna kitabu ambacho mna jina langu mimi au jina lako wewe. Lakini mbingu, kama hauko mkitabu cha uzima, uko mkitabu cha mauti. Asante sana. Parke za ulimwengu zote zina vitabu vya sheria, vya martikle, ambako anazungumzia artikle 12 barnefu, nguruwe inafungwa ilitembea barabarani, oh, gari liligongana, Roland anakuwa na vile vitabu artikle anasoma. Na mbingu kuna vitabu. Waamini, mbingu kuna vitabu. Hiki kitabu cha hukumu itakuwaje? Nizungumze kidogo, nirudi nyuma kidogo. Parapanda litakapolia, Korinto wa kwanza 15, 15, 5 na 1, ni kufumba na kufumbua. Parapanda litalia, parapanda likilia, bibi harusi, wana wale watano wenye busara, Injili ya Mathayo 25, wana wale watano wenye busara watachukuliwa, watanyakuliwa. Kristo atalinyakua kanisa ili moja aliepushe na ziki. Korinto wa kwanza ama Korinto wa pili? Korinto wa pili. Korinto wa pili. Korinto wa pili ni ile 5 haya 10. Kwa maana imetupasa sisi sote kuzirika mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kwa kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Yesu atalinyakua kanisa lende paradiso kwa siri, ni kufumba na kufumbua, ili aende alihukumu. Moja, aende alihukumu. Mbili, Ande lilipe taji saba. Ya. Kaza mwendo ndugu Mkristo, kwenye huduma zako mama, kwenye huduma zako papa, kwa kufagia kanisa, pokea wageni, kualisha, kusafirisha injili kwa kazi ya Mungu, kuna taji zipo. Paulo amesema vita nimevipiga na mwendo nimeumaliza na taji la haki nimewekewa. Anasema si mimi peke yangu, nafikiri yuko nakuya nyuma, naye yupo. Haleluya. Taji ziko saba. Ataliondoa kanisa kwa siri ili alipe taji saba. Baada ya zile taji saba kuna kado kwa washindi saba, yani 14. Kuna taji saba na washindao nao wanakuwa na kado zao saba Yerusalemu. Tesalonike wa kwanza 4:16 amesema parapanda litalia, parapanda litakapolia. Niko nazungumzia hukumu. Parapanda litakapolia, Biblia imesema hivi, makaburi hata utie beto papa, hata utie nini, parapanda litakapolia, wafu, bibi harusi, bibi harusi, bibi harusi watatoka ndani, watatoka ndani na kwenda kumulaki Bwana wapi? Paradizoni, hapo peponi. Kama Injili ya Luka, Yesu anamwambia mnyang'anyi msalabani, tangu sasa nitakuwa nawe peponi. Lieu de rencontre, mahali pa kukutania. Bibi harusi tutakutanana na Kristo wapi? Peponi. Niko nazungumzia hukumu. Niko nazungumzia hukumu. Jugement ipo kwa kila mtu mwanadamu, kila wote mwenye mwili, jugement iko, hukumu iko kwa matendo unayoyafanya, hukumu iko, jugement itakuwa. Ufichame kanisani, ufichame, ulale upande, iko siku moja utasimama mbele ya jugement ya Kristo. Hukumu ipo. Hukumu ni mbili. Hukumu ya kwanza ninataka zungumzia hapa. Ili imesema Korinto, Paulo amesema kwa Korinto, kwa maana imetupasa sote kuzirika mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Hukumu ya kwanza ni ya Kristo. Atahukumu nani? Bibi harusi. Hata hukumu bibi harusi kama vile ametenda dhambi. Atahukumu bibi harusi kama mwana. Kwa karama unayo atakuhukumu. Nilikwambia, nilikupa huduma ya kuwa mwimbaji. Talanta yako ni uimbaji. Hasa ulisumbua konditere sababu gani? Karama yako ilikuwa ni kufagia kanisa. Hasa ulisumbua na namna gani? Karama yako ilikuwa na ushemasi, nani alikutia kuwa pastor? Karama yako ni uimbaji, nani alikutia mchungaji? Ndio hukumu ya Kristo. Kumbuka ulipokwenda kuitwa, alikwambia utafanya nini? Nilikutia nabii kwenda kuonya fulani, ulikwenda? Ulionya fulani? Ndio pale, ndio taji zake zile. Nilikutuma kwa injili kwenda fasi, ulienda?
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mbili, atalinyakua kanisa, alihukumu. Mbili, alipe taji saba pale, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili. Alipe taji. Yesu Bwana. Kaza mwendo, taji zipo. Kaza mwendo, taji zipo. Hiyo ni hatua ya tatu ya Yesu, ni kunyakua kanisa. Hatua ya nne za Yesu, hatua ya kwanza alikuja kazaliwa. Hatua ya pili ndio ukombozi ile. Hatua ya pili alikuja kwa ulimwengu kwa Saint Esprit. Ndio maana tunakemea leo pepo kwa jina la Yesu, pepo toka. Tuko na Yesu katika Saint Esprit. Ametuambia pale nitakapokuwa nanyi mtakuwa mpo. Hatua yake ya tatu hiyo. Hatua yake ya nne ni kuja kwa utawala wa miaka 1000. Tutasoma kwa Ufunuo pale 2:12 mstari wake wa 4. Kanisa liko pale. Ukiona sasa Tesaloniki kitabu cha Tesaloniki, tuone anasema nini. Tesaloniki wa kwanza aya yake 1 na 10 yake, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni ambaye alimfufua kutoka wafu, naye ni Kristo mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Tendo la pili, la tatu ni kutuokoa na ghadhabu. Ghadhabu ni nini? Ghadhabu ni ziki. Ziki ni nini? Ndio mko mihuri misaba, ngurumo saba, baragumu saba na vitasa visaba. Hiyo ni mabombe 28 bombe ambazo Kristo atapiga Antikristo, kisha kanisa kunyakuliwa. Kanisa litakaponyakuliwa kutoka mulimwengu, yule mnyama ule 666 Ufunuo 16 atafika tawala. Hakuna kwenda kuzimu tena. Ho, nitafute dolari kuzimu. Hakuna kwenda kuzimu. Dolari zitakuwa hovyo barabarani. Barabarani. Maana watu wanakwenda kuzimu usiku sababu kanisa lipo. Wanakwenda kwa siri sababu kanisa lipo. Kanisa likinyakuliwa, dolari zitajaa ulimwenguni. Utaona pesa ya Ufunuo. Na wafanya biashara wataomboleza. Hakuna atakayenunua biashara vyao. Na hata nunua biashara tena. Hakuna. Hakuna. Kanisa likinyakuliwa, hakuna maji ya baridi kuuzisha. Hakuna. Oh, nende ninunue maji ya baridi, hakuna. Utasoma na maji itapigwa, na bahari, na Tanganyika, na Milongwe, na Kalimabenge, vitakuwa damu vyote. Kumbe vyote viko sababu kanisa la Kristo lingali kwa ulimwengu. Haleluya. Taji zinawekwa, hukumu inawekwa, kisha ziki inaingia. Sefania, kitabu cha Sefania 1:14. Ziki. Ukiona Ufunuo ya 16 aseme ni siku ya hasara ya ghadhabu ya Mungu. Kanisa litakapokwenda aksida, kutakuwa na maajali, kutakuwa na hasara. Uone kama avyo inatoka Amerika inakwenda Europe, na sasa iko hewani na maabiria wote. Sasa pilote ananyakuliwa naenda, wale maabiria atakwenda wapi? Bote Mosea. Ona kapiteni wa meli, kama meli inaondoka iko Mosea, iko Mulaki Victoria, iko Mulaki Tanganyika, kapiteni anakwenda, meli itaenda wapi? Ni kumilima kugonga. Kama gari linapanda ngomo, kapiteni nani, dereva wa gari anakwenda, gari itakwenda wapi? Ni kurusizi. Na kanisa litakaponyakuliwa, ndio maana ulimwengu wa leo imeleta matelefoni, tutaulizana, alo 0421 hapa Uvira watu wanachanganyikiwa, tunamtafuta mchungaji, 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 mchungaji alinyakuliwa, kanisa limekwenda. Tapiga Kenya, Kenya, James amekwenda. Tena pia kwa Etazini, oh, Lea alikwenda, oh, Fikirini alikwenda, oh, itakuwa ole na bahati mbaya, watu watatangatanga, watatangatanga. Ndio maana simu ziko leo ni dalili mojawapo ya kuja kwa Kristo. Maana Mathayo imesema wawili wakisaga, moja aenda mwingine achwa, moja shambani, moja aenda mwingine achwa. Ndio maana ishi maisha ya matengenezo, sio mwenye hasira asubuhi mpaka magharibi, maana siku na saa usiozani, hauyui siku wala saa. Yuaja Masia. Mwimbaji amesema yuaja, yuaja Masia, yuaja, yuaja kweli Masia, Anakuja, yuaja Masia ili atuepushe na ghadhabu itakayokuja. Hapo paradiso, kanisa pale paradiso, Danieli 9:2-7 imesema kwamba tutakuwa pale kwa nusu nusu wakati. Itaposemekana nusu wakati, yani ni miaka 3.5. Kanisa liko paradiso pamoja na Kristo. Majuma yako 69 ya Danieli, majuma 70 ya Danieli, 69 tayari imemalizika. Juma moja la Danieli nagawanyika sehemu mbili, miaka 3,5 kanisa na Kristo, 3,5. Funuo 11, Eliya na Musa wanahubiri Israeli. Ziki inaingia. Nisome ziki moja aiza mbili mbele niende kufundisha. Niwazungumzia hukumu. Hukumu ipo. Ziki inaingia. Ziki ni nini? Nimesema kwamba ziki ni ngurumo, ziki ni vitasa. Nataka nisome mbili au tatu tu.
Tusome Ufunuo yake ya 9. Tusome Ufunuo 9 ili usikilize. Malaika watano akapiga baragumu. Sikia baragumu. Nikaona nyota kutoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa funguo ya shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mwa lile shimo kama moshi wa tanuru kubwa. Jua, anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Tatu, nzige wakatoka katikati ya ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio na nge wa nchi. Wakaambiwa, msizuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala miti yoyote, ila wale wasio na mihuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa umri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5. Maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala mauti hawataiona kamwe. Nao watatamani kufa, nao mauti itawakimbia. Amen. Sikia, sikia moja hiyo iko 28. Baragumu, baragumu ikapigwa, moshi ukatoka kuzimu, ndani yake mlikuja nzige. Wale wa nzige walikuwa na sumu kama nge, sumu kama nge. Wakaambia wanadamu, wakapewa sheria, waume wanadamu wote chini ya jua, muda wa miezi mingapi? Miezi 5, usiku na mchana. Napo wanadamu watatafuta kufa, kufa itakuwa hakuna. Bwana tuhurumie sana. Ndo moya hiyo. Sikia, sikia Ufunuo 16. 16:1. Nikasikia sauti kuu kutoka hekaluni ikaniambia, wale malaika, nendeni mkamimine vitasa. Nisoma baragumu, kitasa nakyo hicho. Vitasa visaba vya Mungu juu ya nchi. Akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na majipu mabovu juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kumshuhudia sanamu. Moja ile majipu. Kanisa litakaponyakuliwa pana ziki kubwa, majipu mabovu kwa mwili wa mwanadamu, majipu mahute. Na huyo wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari, ikawa damu. Sikia, sikia, hatari itakuwa nyuma ya kanisa. Ikawa damu kama damu ya mfu, na vyote vyenye roho ya uhai katika bahari vikafa. Yaani na Nyangara na Tanganyika na Osea na Balene na Mikebuka na Singa na Timpa, vyote vikafa. Njaa inaingia, watu watatafuta kufa, mauti itawakia. Ndio maana Ufunuo amesema heri wao wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate pumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao itafuatana nao. Tungali tunalia, Mayaka anakufa tunalia, Kidogo alikufa tunalia, huyu anakufa tunalia. Saa inakuja tashindwa kulia, tashindwa kulia, tashindwa kulia. Saa inakuja tashindwa kulia. Umulilia nani? Ndio tatu hiyo. Na huyo watatu akapea kitasa chake juu ya mito. Ndio nilikwambia, na chemchemi za maji zikawa damu. Banausha maji ya baridi sababu tungali hapa. Banausha mabidari tungali hapa. Bangali na mamagaze za kuisha mabafule juu kanisa lingali hapa. Kanisa likinyakuliwa, vyote havina kazi. Havina kazi. Na maji ya baridi hawataiona. Niruke nisome 21, 16 21 yake. Na mvua ya mawe kubwa sana na mawe mazito kama talanta kushuka kutoka mbinguni na juu ya wanadamu, na wanadamu na Mungu kwa sababu ya ile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Bwana tuhurumie sana. Talanta moja iko na kilo 50 kilo, ina uzito wa kilo 50. Talanta uko na majipu, maji hakuna, jua litashuka lina 0 metre na watu linakuunguza, hautapata maji, hautapata mtu wa kuegamia, hautapata chochote chochote. Ndio maana heri waliolala ndani ya Kristo. Hiyo ndio mauti ya kwanza, hiyo ndio mauti, ndio ufufuko wa kwanza huo.
Ufuko wa kwanza hiyo, ufuko wa kwanza hiyo kuzungumzia hapo, ufuko wa kwanza. Kisha vyote kumalizika, ile miaka 3.5 inaisha, Eliya na Musa wanahubiri Israeli, wanamaliza. Niko na kuzungumzia kwamba kuna hukumu kwa kila mwanadamu, wakubwa kwa wadogo watasimama mbele ya kiti cha hukumu. Ndio fundisho letu. Huku nilikwenda nataka itakuwaje ili tufikie ile hukumu. Ndio maana nilianzia hapa nyuma kidogo. Kisha vyote kumalizika, nabii wa uongo anatokea, anasimamisha sanamu 19 Ufunuo, watu wanaanza kuiabudu, kasabu zinaingia, ile ziki zinapigwa, mnyama anatawala kwa ulimwengu, na bibi harusi. Injili ya Yohana imesema, Yesu anasema sitakula nanyi mzabibu huu mpaka katika ufalme wa Baba. Bibi harusi eko nakula pamoja na Kristo miaka 3. Nilisema kwenye radio RTNC kwamba Mfalme Asuero alifanya karamu ya miezi 6. Sasa hii ya Yesu miaka 3.5. Tuko tunakula naye, tunakula naye, tutakula na mfalme wa amani. Mwimbaji, kisha miaka ile kumalizika, 3.5 kumalizika, tushuke haraka. Biblia imesema mwimbaji wa 15 wa 95 naona nyimbo za wokovu anasema nini? Versi yake ya mwisho, katika kungoja Yesu watu wengi wamechoka, waamshe uwaonye kwa dalili, kwani neno lake Mungu latimizwa mbio sana. Tunaona kwamba Yesu yu karibu, lo mfalme wake Mungu yu karibu, lo mfalme wake Mungu yu karibu. Uwe safi roho yangu ukakesha siku zote, lo mfalme wetu Yesu yu karibu. Maandiko yanasema huyo Yesu atakuja, katika mawingu ataonekana. Haleluya, haleluya, atafunga yule mwovu aliyejaribu kutuangamiza. Yesu anashuka na bibi harusi. Matendo ya Mitume 1. Malaika anaambia watu wa Galilaya, vile mlivyomuona akipanda ndivyo tena atarudi. Ufunuo 1 ile ya 7 amesema kila jicho litamwona. Safari ya nne ya Yesu kuja, hatua ya nne ya Yesu kuja, ili kila jicho limuone, na wale mpiga mikuki wataomboleza kuja kwake. Anakuja. Wala Ufunuo 19. Na atakapokuja Yesu ana jina jipya, anavaa nguo nyekundu na anabadilisha jina, hata kuwa Yesu anaitwa Neno. Anakuja kwa hukumu, kwa vita vya Armagedoni. Anakuja kwa vita vya Armagedoni. Ona Mika 1:4, takwambia zile habari. Na atakaposhuka kila jicho limuone. Yo, anakuja na bibi harusi baringa bikosi kama ndege angani, na jua litatoa mwanga ile wakati banazunguka bikosi, panalealea hewani, anazunguka hewani, weko hewani, haheko hewani. Yesu yuko hewani na bibi harusi. Ya kaza mwendo ndugu, tabu yetu si bure, tabu yetu si bure. Hapo tuona kina Danieli na Meshaki na Abednego, tabaona kina Paulo, tutaonana nao wanashuka nini kwa utawala wa miaka 1000. Maana Yesu amesema kwa kitabu cha Matendo, kwa kitabu cha Mathayo ile 19:27 iko naambia wanafunzi wake, mtatawala kabila 12 za Israeli na mtawahukumu. Anakuja kuhukumu ulimwengu. Guvernema na pango, guvernema na pango, ile guvernema kupangwa, Yesu anakuja na guvernema. Tutatawala ulimwengu, tutatawala ulimwengu, tutatawala ulimwengu. President wa Amerika bibi harusi, president wa Kongo bibi harusi, wa Burundi bibi harusi, president huyo bibi harusi. John kaza mwendo, tutawale ulimwengu, tutaitawala dunia hii, tutaitawala. Hata kama tukifanya takataka leo, lakini kesho tutawatawala, tutawatawala. Hapana kuongozwa kutawala, unakuwa na polisi wanakufuata nyuma. Hakuna vya polisi, hakuna polisi. Wana wa mbingu wanalindwa na malaika za mbingu, ndio wagarde koro yao. Lakini wakati huo tunakuja kutawala ulimwengu, tutatawala ulimwengu pamoja na Kristo.
Naye yuko wapi? Yuko Yerusalemu. Zekaria 14:16 atafanya makao Yerusalemu. Atakaposhuka ana kwenye mlima Mzeituni, anadema ule mlima wote, anaugeuza kwa pla. Zekaria 14 mstari wa 5, kwa pla, kwa pla, na guvernema inapangwa. Kanisa linatawala ulimwengu, linatawala ulimwengu. Shetani anafungwa. Ufunuo 12 mstari wake wa 4. Shetani anafungwa kwa ile miaka 1000. Shetani anafungwa, anatetea Israeli kwa vita vya Armagedoni. Miaka 1000 inamalizika, shetani anafunguliwa. Ufunuo 7:12 mstari wa 7, anafunguliwa ili wadanganye watu. Anawadanganya tena wazungu wa Amerika wote wale na zile serikali za kiulimwengu. Yesu atafika kuvunja serikali zote. Danieli 2:3 na 4. Jiwe lisilochongwa na mikono ya wanadamu, anavunja serikali zote. Tunatawala miaka ngapi? 1000. Hakuna manda. Oh, vote, hakuna kuvote. Oh, hakuna vote, hakuna vote, vote. Tawala wa Kristo miaka 1000. Baadaye miaka 1000 tawale milele. Shetani kufunguliwa, anawadanganya watu. Sio kuwadanganya watu, analeta vita vya Gogi na Magogi. Ezekieli 3 na 9 mstari wake wa kwanza. Ine soma pale. Mwalimu Ezekieli utaona pale. Tusafishe munji haraka ili tufunge fundisho letu. Ana sasa nyuma ya pale vita vya Gogi na Magogi vinaingia. Shetani anafunguliwa, anaingia propaganda. Propaganda. Wafanye vita na mwana wa Mungu. Atashusha moto kutoka mbingu. Ale moto na baua wote. Kusoma Ufunuo imesema nini? Kisha wote kufa, maiti zitazagaa kwa ulimwengu mahali mahali. Ndio anaita ndege. Ufunuo 19 mstari wa 17. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akaniambia, ndege wote warukao katikati ya mbingu, njoni mkutane kwenye karamu ya Mungu. Anaita mandege, maegle, atazikusanya ili zile nyama za majemadari. Ni hatari kweli, itakuwa shida. Ndege zitakuwa na karamu, zitakuwa na bonane ya kula mizoga ya majemadari. Vinamalizika, vinamalizika. Vita vya Gogi na Magogi vinaingia. Ulimwengu nzima itakusanyika kama mchanga wa bahari. Wafanye vita na mwana kondoo, hawataweza. Wote wanaangamia, wote wanaangamia, wote wanakufa. Haleluya, wote wanakufa, wote wanakufa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Amen. Binamalizika, binamalizika. Yerusalemu bado kali paradiso. Nazungumzia hukumu, nazungumzia hukumu. Kisha kumaliza kusafisha mji. Ufunuo asema nini? 2:1 Ufunuo mstari wake wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapatakuwa bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka kati ya kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, naye atakuwa na watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Amen. Maskani ya Mungu pamoja na wanadamu, anashuka Yerusalemu, inafika. Ndo pale tulisoma, ni pale tuko tunakwenda kabisa tumalizie fundisho. Mungu atakapofika Yerusalemu inashuka, anapana hoda, hoda na pana, hoda na pana. Ale wafu, wale wafu waliobaki kuzimu wakati parapanda lililia, ale wafu wakubwa kwa wadogo wanafufuliwa, wakubwa kwa wadogo wanafufuliwa. Bahari ikaleta wafu waliokuwa ndani yao, na kuzimu kakombe leta watu, kilibula leta watu walibakia mle ndani, bote wanatoka. Na mimbo liangusha chini ya kilalo itakuwa pale. Bwana tuhurumie sana. Tunakwenda mjijima sasa, hukumu iko. Watu wote Wanasimama mbele ya kiti cha enzi, mbele ya kiti cha hukumu, na jugement inaanza. Biblia imesema kwamba kutakuwa kameramera, kuko video ya hatari, kila mtu na matendo yake. Itaonekana mama iko naiba sombe mshamba, sombe zo zile pale. Jugement inaanza, sombe ndo zile pale, zo zile pale. Aliiba sombe za watu mshamba. Kwa mama mwingine naye batamuona iko nalala na manguo kwa kitanda na bwana, hawi maana kuolewa, itakuwa pale jugement. Hakujua maana ya kuolewa baba, hawi maana yake, hawi maana. Batamwona mama aliiba mkebuka, mkebuka kwa maendeleo, mkebuka mwa aliiba alifichika. Banampa kameramera, yeule aliiba mkebuka kwa maendeleo. Yeule aliiba sutie, yeule aliiba sutie pale msoko ya maendeleo. Yeule aliiba, yeule aliiba. Yeule alidanganya pale. Alidanganya dada, dada nakupenda nitakuoa. Oh, kumbe ni bongo. Bana yeule kameramera pale. Kwa kula mabugali ya dada tamoa, kumbe ni bongo. Ale bana peka pale kameramera. Jugement inaanza sasa. Kila mmoja matendo yake inakuwa mbele ya ha, kuna neno moja napenda pale. Tutaona walozi. Ya. Bwana turumie sana. Walozi bangali mkwenda usiku. Sasa ile siku ya jugement tutawaona banapanda juu ya malungo. Biko na wanga nyumba za watu, tutawaona ile siku. Yo, balifanya shauri ya kumkula Fikirini. Tutaangalia shauri yao. Balozi bale biko murenyo ya kuua mtu, banafanya renyo pale. Banaua mtu, banaua mtoto, banaanza kula nyama za watu. Banakula maini. Ule mama anakula tumbo tumbo, ule mama anakula kichwa, mwingine anakula masikio. Sasa ule mtu mwenye balikula mbele asimame kujijima, sasa itabidi bote bamtapiki. Bamtapiki. Itakuwa hatari hapa. Sasa balimkula zamani bakampeleka muwese wese lishaoza, lakini mbele sasa ule mtu ashimame, ilifo ile mavi geuke tena mtu ashimame bwima aende kujijima naye. Bo we Fikirini nini? O balozi wa Sange na balozi ya Kasenga bali nikulaka na bale bamoba bali nikula nyama. Ale beko bangapi? 10. Mshimame pale. Ale leta mtu. Oh, nilikulaka maini. Tapika maini. Tutaona mtu atapika maini pale. Oh, maini. Oh, masikio yanatoka. Oh, macho yanatoka. Oh, mguu unatoka. Ah, wewe ulikula mguu. Ah, mbele ya ulimwengu wote mzima. Balozi akitapika nyama za watu. Bana hukumu mlozi sasa. Gisi mlifanya shauri ya kumuue Bwana. Ale mauti ya pili. Mauti ya pili. Kwenda kwenye ziwa la moto. Hatari. Itakuwa ajabu. Wale walizama ndani ya meli, balizama mbato Kashobwe, Mwembe Mtambala, mikebeke kabakula na sangara. Mbele mtu afufuke, ilikuwa ile sangara kwanza iteme mtu. Oh, mi sangara nikulaka macho huyu bwana. Tema kwanza. Sangara itaonekana pale inatema kwanza macho ya mtu. Ndio mtu asimame huyu mzima. Itakuwa hatari. Itakuwa hatari. Itakuwa hatari. Udada atamuona anazalia chini ya kilalo ya Mlongwe, anatoa mimba. Ya. Bwana tuhurumie sana. Yuko kanisani lakini anamwiba, ana boriti la maisha yake ambalo alifanya. Ndugu, kimbia hukumu. Hatuyakufa bado. Tunakwenda kupumzika. Mama yakaba yakufa, bakidoga yakufa. Hatuyakufa si wote. Tunakwenda kupumzika kwanza, tungali mtransite. Tunakwenda kupumzika sehemu moja hapo fulani. Ufufuko huko. Kisha ufufuko kuna mauti ya pili. Yaani ile ziwa la moto. Kisha ziwa kumalizika, ni kwenda kwenye ziwa la moto. Kimbia ziwa la moto. Bibi na bwana. Utaona gisi mama yako anakwenda mumoto. Hakuna dhambi za baba wala za mama. Kila mmoja na mzigo wake mwenyewe. Kila mmoja na mzigo wake mwenyewe. Hiyo siku kila mtu na dhambi zake mwenyewe. Unaanza lia. Oh. Johnny, Johnny, mwami, mwami, hakuna vya mwami, hakuna. Ale sukuma, malaika wanasukuma. Ale tupa kule kupulizwa moto kule. Huu moto kule. Moto unawaka. Unaanza lia. Machozi itakuwa mengi siku hiyo. Mauti ya pili. Machozi itakuwa mengi. Tukililia wenye kwenda kwenye ziwa la moto. Biblia imesema nini? Mungu atavuta machozi. Mungu anakamata kitambaa, anavuta machozi. Anavuta machozi. Haleluya. Anavuta machozi. Yale unafanya katika siri leo yatakuwa hadharani. Biblia imesema na maneno yako uliyoyaropoka Maneno uliyosema ovyo ovyo, utaleta hesabu ya maneno uliyokwenda kuyasema. Ndugu mpendwa unanisikia, ndugu ambao utanisikia na kuona mkanda huu na kusini na moja tu, kimbia dhambi. Hukumu ipo. Wenye kuabudu sanamu tutawaona usiku, wanakwenda kuwafumu, kuaguza, kuchanjwa machanjo za usiku. Mngali mnakwenda usiku, lakini siku ya hukumu tutawaona hadharani, hadharani. Yale mliyofanya yatakuwa yametangazwa. Kimbia hukumu ya Mungu inakuja. Mwimbaji amesema siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Injili atakusanyanga ngano kwa furaha gala galani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Uliyelikata neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Milele atakusanyanga ngano kwa furaha gala galani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumushangilia Mungu. Mwokozi atakusanya ngano kwa furaha galani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wa. Asema atabagua kondoo mkono wake moja na mbuzi mkono wake moja, maana matendo ya kila moja itafuatana naye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Bahati anasema tuko kwenye kampeni, wagombea ni wawili, ni shetani na Mungu. Ujue ni wapi huko, hukumu ipo. Heri kimbia hukumu ya Mungu. Tazama Goligota, maana neema bado ingali kwa wote. Amani ya Kristo iwe na wote ambao mtatufuata na kutusikia. Kimbia hukumu ipo, kimbia ghadhabu ya Mungu ipo, kimbia mwili mko neema, ukaishi milele na milele. Huko hakuna magonjwa, hakuna kufa, hakuna tabu tena, hakuna njaa wala uchi, haitakuwa. Itakuwa milele na milele pamoja na Kristo. One raha hiyo ya milele na milele milele. Hakuna kuemea kigozi mparadiso, hakuna kuemea Mjerusalemu, hakuna magonjwa Mjerusalemu, hakuna hospitali Mjerusalemu, hakuna tabu, shida wala njaa Mjerusalemu. Itakuwa milele milele pamoja na Kristo. Piga vita vizuri, mwendo malize, uwe pamoja na wengine Mjerusalemu. Neema ya Kristo iwe na wote. Demilivende na watakia amani ya Kristo iwazungukie kwa jina la Yesu. Amen.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Ni Evangelist Fikirini. Basi Mungu akubariki na Mungu akuvike nguvu. Geuka na utazame Goligota. Tuombe Mungu, tufunge fundisho letu. Tunalibariki jina lako Tunasema asante Baba yetu, bariki neno hili, kila atakayelisikia liwe jengo kwake, na mpo ukumbusho kwamba ni mwanadamu amevaa mwili, siku moja ataacha ulimwengu. Mauti ipo kila mmoja wetu na hukumu ipo kesho. Jalia neema kukimbia hukumu ya ghadhabu yako. Nikiacha wote mikononi mwako, bariki kundi hili na nyumba hii na ndugu na marafiki, na hiyo ni nchi yetu pia, naiombea baraka. Chama langu ulikumbuke, uliepusha na moto huu na vizazi umenipa vyote, kuongoza sababu utakuwa upande wetu mfalme hadi mwisho wa dahari. Piganie vita, jalie neema, tupige vita vizuri, mwendo tumalize, tukuone siku moja ulivyo, kwa jina la Yesu, amen.
Ni Kibenge TV.